Sana mtazamaji wa The Great TV 254 kwa mahojiano ya siku ya leo, na leo tumebahatika tuko na mzee mkongwe legend mwenyewe mwanamuziki. Ningependa kuchukua nafasi hii tu kumkaribisha kwa show aweze kujitambulisha tu. Mzee, karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Nyasandi kwa majina nimeitwa Wilson Omtere Ongaro na nimesaliwa mahali panaitwa Ebukambuli Emtetemo area, Mulwanda sublocation, Khwisero sub-county, Kakamega County.
Mzee, wewe ulianza muziki wakati gani?
Sijui wakati wa kwanza, nimejua wakati nilianza kurekodi mziki. Nilianza kurekodi 1962, ndipo nilikuwa nishatoa sanduri ya kwanza, na sanduri ya kwanza niliweza kutoa sanduri ya kulia papa yangu alikufa kama mimi bado kama kifaranga cha kuku, na mzee mwenyewe alikuwa anaitwa Ongaro. Sasa niliamuka na wimbo wa kuimba papa yangu ni kama kumlia, maana alikufa kama bado ningali kifaranga cha kuku. Na kweli nilipotoa huo wimbo niliutoa 1962 na uliweza kusikika sana vile niliimba papa, na nikatokea hapo ikaonekana nikiendelea nitakuwa mwimbaji mzuri. Kwa hivyo kweli kumbe ni kipawa chenye Mungu alikuwa amenipa nitafanya. Kutokea hapo tena nikaimba wimbo fulani na msichana ambapo nilikuwa ninampenda na nikaamua nitamuoa. Lakini nilifanya juu na chini nikamuoa, lakini alikuwa msichana mwenye alikuwa bado anasoma, alikuwa ako standard 7 na wazazi wake na manduku hawakuweza kunikubalia nimuoe, tukawachana hivyo. Na vile nilikuwa ninampenda sana, ikanibidi lazima nitamuimba. Unajua tu hali ya mwanamuziki. Sasa niliweza kuimba wimbo wa huo msichana. Nilimupenda Leonitangia akiwa shuleni. Tun, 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 tun. Unanisikiza? Ikawa sasa si nitamuimba kwa njia ya kuonekana, kwa njia maridadi nitamuimba, maana nilikuwa nimekasirika na mandugu zake na wazazi wake. Sasa ikaonekana pia hapo na mimi nataka nifanye nini? Nimuimbe kuimba kwa kumtoa kwenye. Sasa niliweza kumuimba Leonitangia akiwa shuleni, lakini tuliwachania tu hapo hivyo.
Huu ulikuwa mwaka upi ukiimba huyu msichana?
1962.
Baada ya kuimba wimbo wa baba ukafuatisha wimbo wa huyu msichana.
Hiyo ndio ilikuwa nyuma ya wimbo wa papa.
Wewe wakati ulianza kuimba enzi zile, unaweza sema kuna tofauti gani ya muziki wa hizo enzi ukianza kuimba na muziki ambao unaimba sasa hivi?
Sasa mimi mwenyewe unajua ukifanya kazi hata kama unafanya vizuri, wewe mwenyewe huwezi kujua ya kwamba nimefanya vizuri. Wenye wanakuona kazi yako vile unaiendesha, wao ndio wanaweza kuona ya kwamba unafanya kazi vizuri. Sasa hapo siwezi kukuambia niliona nimefanya vizuri. Wenye walikuwa wamenisikiza vile nimeimba, mambo yenye nimeimba, wao ndio waliamua hapo akaimba vizuri, hapa hakuimba vizuri.
Sasa wewe mzee, mimi nakutambua kama mzee Sukuma Bin Ongaro kwa sababu nilianza kucheza miziki zako kule nyuma nyuma kama ningali mchanga na mpaka saizi bado nazipenda. Safari yako ya muziki tangu uanze kuimba mpaka kufika penye uko hapa hivi imekuwa namna gani?
Kwanza ningependa tu nikuambie bila kukuficha. Nilianza safari yangu vizuri ya kuimba, lakini mapato ilifanya ikaonekana kazi yenye nimefanya ni kazi bure. Maana ukifanya kazi inastahili hata na wewe ukisikia kwamba kazi hii imenilisha, huwa nimepata sabuni, watoto wangu kama uko na watoto wako tu sawa, si ndio? Lakini kwa ufupi, wacha nikuambie tu, Nyimbo zangu niliimba zingine nzuri, zingine mbaya, maana nilikuwa nimesikia watu wakisema. Lakini kilichokuwa kibaya kwenye uimbaji wangu, hakuna mtu wa kupromoti. Hiyo ndio sababu. Yeah.
Sasa kufikia sasa hivi unaweza sema ni kitu gani ambacho wewe uliwahi pata katika muziki na unakitazama hivi ukiona ukisema kwamba hili ni jasho la muziki wangu kama msanii?
Wacha nikuambie kwa ufupi, nilipoanza rekodi ya kwanza kuirekodi, unajua, wacha tuseme wakati huo pesa zilikuwa kidogo. Lakini mwanzo wa mimi kuanza kurekodi, unajua mshahara yenye nilikuwa nimepatiwa, nilikuwa nikitoa santuri moja nimepatiwa shilingi 50. Na hizo shilingi 50 tuko watu watatu. Unaona huo mshahara? Sasa kwa ufupi ni wakati ule wa pesa ilikuwa ni kidogo, lakini inafanya kazi. Wacha nikuambie tu nyimbo zenye nilirekodi kutokea wakati huo mpaka wa sasa, mimi ningelikuwa niko rich, ningelikuwa mimi ni tajiri, ningelikuwa niko na magari ya kutoka hapa Mlwanda kwetu mpaka wapi Mombasa. Lakini nimeonelea kwamba pesa ndio ilikuwa ndogo.
Wale wanamuziki ambao natumai kwamba unacheza live band, mlikuwa mnacheza live, si ndio? Wale ambao ulianza nao bendi zile enzi, bado mko pamoja mpaka sasa?
Unajua ukizaa mtoto utazaa vizuri, utamlea vizuri, baadaye naye atatafuta nyumba yake. Kwa hivyo si ati bado niko na wao mpaka wa sasa. Kijana alikuwa amejiangalia, anaona kuna mwingine alikuja kwamba vile huwa unaimba, vile huwa unacharasa gitaa, huwa anaona ni kama angelikuwa yeye. Si unasikia? Lakini wakati ataona ya kwamba ashashikako vitu kidogo kwako, anafanya nini? Anakutoroka. Anaanza mambo yake. Ataenda kushindiwa huko. Yeye sasa atarudi kuona tu wewe bado angali unaendelea. Sasa
Wewe sasa katika muziki ni show gani kubwa ambayo uliifanya na ukalipwa vizuri mpaka ukasema angalau leo nimekipata?
Basi wakati bado nilikuwa nina rekodi, si nishakwambia pesa zenye nilikuwa nimepatiwa, si nilikuambia zilikuwa shilingi 50. Lakini sasa nilikuja nikapatikana kuna rafiki fulani ambaye alikuwa anaendanga Pan Africa hoteli, alikuwa anapenda kwenye hiyo hoteli sana, na alinichukua na akanipeleka kwa mkubwa wa hiyo hoteli, na nikaitwa nikafanyiwa plan, nikaenda nikaimba kwenye hiyo hoteli usiku huo. Lakini kumbe kulikuwa na mwingine alikuwa ametoka kwa hoteli nyingine ile Carnivore. Na alipotoka kwenye hiyo Pan Africa, alienda akaambia watu wa Carnivore, jamani, nimeona mambo, mwanamuziki mwenye anaitwa Sukuma Bin Ongaro, yeye anatoshea. Alikuwa Pan Africa hoteli, kulikuwa mambo mazuri. Sasa Carnivore wakawa na tamaa mpaka lazima na mimi niendeko kwenye hiyo hoteli yao Carnivore. Na kweli waliniita nikaenda Carnivore. Wakahakikisha huyu kweli ni mzee anajua kazi. Na kilichofanyika sasa, walikuwa wamenipatia kibarua wakati huo watatengeneza, watapika vitu, yani zima, mrenda, kila kitu, pombe, kila kitu. Sasa watu wamekuja kwa wingi, sasa mimi ndio nilikuwa ninawa entertain. Unaona, Carnivore Hotel. Hata ni chusi chusi tu nilipo amua sasa nifanye nini, nichukue neno la Mungu. Ndio sasa tuliwachana nao. Sasa wao ndio walikuwa wananipa pesa ya kufanyia kazi. Nilikuwa nimechotewa shilingi 55,000. Lakini je, wacha nikwambie, unajua mwanamuziki ajuangi kama kuna shida nyuma yake.
Yeah.
Sasa nilipokuwa nikichotewa hiyo, sasa si tutakuja kuchukuliwa kama saa 11.
Yeah, muende kucheza muziki.
Sasa tulikuwa nilikuwa nimepatiwa nafasi ya kuanza kuimba saa 4 ya jioni, ninamaliza saa 9, nachotewa hizo pesa.
Yes. Ya asubuhi. Yes.
Lakini sasa kuna magari ambapo ilikuanga imekuja kutuchukua kuturudisha mahali walitutoa, mi nimekataa kufanya nini? Kuenda na hiyo gari.
Yes.
Sasa vijana wangu nitawachukua wote ba, sisi ndio tulikuwa tunafungua ba. Na nikitoka kwenye hiyo ba, zile pesa nilikuwa shilingi 55 nilikuanga nimetumia 5, lakini 50 yenyewe bado.
Yes. Tano. 50 bado.
Lakini wacha nikuambie, sintaenda through nyumbani, nitaenda kuamusha watu wa ba. Kama bata wachafungua, watafungua mimi kama nimesimama na hii grupu yangu.
Yeah.
Nitatoka kwenye hiyo bar kama sina kitu.
Kama huna chochote.
Sina chochote.
Ehe.
Si nimekuambia hiyo pesa ilikuanga kitoko kweli? 55,000 ilikuanga kitoko kweli?
55. Pesa mingi sana.
Hata wakati nilihitwa na mwito wa Mungu nitoke kwenye hiyo njia ya nyimbo za kidunia, wacha nikuambie, nilipoteza pesa ile ningelifanyia kazi ionekane, lakini nilikuwa nimemalizia kwa pombe.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Sasa nilipotolewa huko na kwa neno la Mungu, sai hata nikipatiwa shilingi 300 inaonekana watoto wangu watakula vizuri, mke atakuwa inajua kuitumia.
Unajua kuitumia. Kuitumia.
Na sasa ndi wakati sasa inaonekana Mungu aniangalieko, asiti kunipa kuniongeza siku na nguvu,
Na siku. Yes.
lakini nimeona kuna tofauti.
Yes.
Ni hata nimejiuliza, ninaona nilipoteza wakati mwingi. Kama ningelikuwa niliamuka na Mungu, yani Mungu ndio ningelikuwa niko mbali.
Ungekuwa mbali.
Sasa
Katika miziki zako zote mzee, ni wimbo gani ambao ulirekodi na ukapenda na mpaka saizi unapenda huo wimbo kwa nyimbo zako zote?
hapo kuna wimbo ambapo niliitwa Mombasa.
Tuimbie. Tuimbie hiyo wimbo.
Nyange ende suku ndatsia Mombasa. Kanda nyole bwene suku khundachinga. Kanda nyole suku khundachinga.
Yes.
Niliupenda huo nyimbo na hata kila mtu aliupenda.
Yes. Ulirekodi kama umeenda Mombasa.
Niliitwa Mombasa na mtu mkubwa alikuwa chachi na alikuwa anaitwa Mahoya na alikuwa amejitokezea huku kwetu mahali panaitwa Buchero.
Yes. Yes.
Huo wimbo ulifanya kazi. Nyimbo hata sa hizi una wimbo kama kila siku suku bakhasi bainyasia nindi shomuchinga nindi shomuyingwa ongare mbindanga bana baikholera obwononi lekha suke mbinda bana baimalire mioko ningalukha omwana bana bai wewe.
Ngarembi. Ehe. Ehe. Bana bayokodrobono. Ehe.
Kwa hivyo kuna nyimbo zile nimezipenda, lakini ukizaa watoto si lazima we mwenyewe useme huyu ni mzuri, wengine hawa si watakasirika.
Yes. Mzee, ulikuwa umetuambia kwamba ulienda Mombasa ukarekodi muziki na ukaukubali. Na handi ulikuwa umetuimbia hapo wimbo ingine inaitwa Emioko. Unaweza tupia tu stanza moja ya Emioko?
Unajua utungaji wangu sikukuwa mtu wa kutunga tu kitu chenye nimeona hapa karibu. Hapana, mi nikitaka kutunga wimbo huwa ninatokea hapa nikienda hivyo nikizunguka hivyo nitakuja kumalizia, lakini mwenyewe ninajua sababu.
Sababu. So tuimbie wimbo wa Emioko kidogo. Ile ya kila siku suku kidogo.
Kila siku suku basi bainyasia nindi shomuchinga nindi shomuyingwa ongare mbindanga bana baikholera obwononi Takhasuke mbola bana baimalire mioko, ningalukha omwana bana baikholere obwononi nishindesha ta bana baimalire mioko.
Ehe.
Basi huu wimbo ama huo wimbo ulikuwa unamaanisha ya kwamba wakati nilipokuwa bado ningali kijana, nilikuwa kijana machachari kwa wasichana.
Yes. Mhm. Ulikuwa unatesa sana.
Nikulete tu karibu, nilikuwa machachari kwa wasichana, lakini hata wasichana wengine walikuwa wananipikania kabla sijaambia msichana, wewe nimeona umeniingia, pana.
Yes.
Wenyewe ndio walikuwa wananipanga tu.
Wenyewe wanakufuata tu.
Ninaweza kuwa niko kwa holi, ninacheza mziki kwa holi, nitakuja kuambiwa kwamba wasichana nje wanauana kwa ajili ya, wanapikana kwa ajili ya wewe. Na huko ni nje na mimi niko ndani, kwa sababu walikuwa wamenipenda. Sijui ni kwa uimbaji, lakini ni kwa uimbaji kwa sababu kama ni sura, kuna weupe sana na mimi ni mweupe.
Wewe ni mweusi. Yes, eh.
Sasa nilikuwa ninamaanisha kwamba wakati huo ambapo nilikuwa bado ningali kijana, wasichana walikuwa wamenipenda na yenyewe hata mimi nilikuwa moto wa kuotea mbali kwa wasichana.
Eh. Eh. Mm. Yes. Okay.
Nitatoka hapo na msichana size ya rika ya msichana wangu wa kwanza.
Mm.
Ninaenda naye kwangu, tayari nimeoa, niko na mwanamke sasa. Na unajua ni msichana size ya wasichana wangu wenye nimezaa.
Umezaa.
Sasa si unajua kuna vijana watoko wenye wanatoshana na hiyo rika.
Yes. Hiyo. Na hiyo rika.
Basi sasa wao wataona sasa mzee anatuletea mioko, wacha tukue.
Okay.
Hiyo ndio sababu ya huo wimbo.
So hiyo wimbo inamaanisha kwamba wewe ulikuwa unapata vitu ndogo ndogo unaleta nyumbani na watoto nao wanajua umewaletea. Sasa ndio maana ukatuimbia wimbo ya bana bawimalire mioko.
Bana baikholere bonono, bana baimate mioko, si ati ni mioko yenyewe ya kawaida, lakini nilipokuwa nimetaka kufanya hiyo wimbo ionekane kwa nini, kwa runinga, yani sasa wanafikiria ni mioko, lakini si mioko, nilikuwa ninaimba wasichana.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. Ulikuwa unaimba wasichana.
Walikuwa wananipenda na mi pia nilikuwa machachari.
Mhm.
Sasa nilikuwanga ninachukua size ya wasichana wangu, ninapeleka kwangu, na vijana ndoko ndoko pia wanaona nimewafanyia kitu.
Watoto wako. Mhm. Mhm. Wabarire mioko. Yes.
Sawa.
Sasa hapo hapo tu tungependa pia uambie mtazamaji utueleze kidogo kuhusiana na familia yako. Je, uko na familia? Uko na mke? Uko na watoto wangapi?
Wacha nikuambie kwa ufupi, mimi hata mahali niko, hata nikiona mazuri, hata nikiona mabaya, mimi Mungu amenipenda.
Yes. Mhm. Amen.
Kwa sababu niseme Mungu amenipenda, mwanamuziki sio rahisi kuoa.
Okay.
Maana si wasichana ni wengi vile tumetoka kusema, wale wanakupenda.
Mhm. Yes.
Lakini mimi Mungu amenipenda, niko na mwanamke anaitwa Beatrice Ayoi Omtere.
Mhm.
Wacha nikwambie mimi naitwa Wilson Omtere.
Yes.
Majina ya kawaida, si Sukuma Bin Ongaro.
Ya kawaida.
Niko na mwanamke Beatrice Ayoi Sukuma. Sasa Sukuma limejulikana sana. Unaona, ako na watoto vijana wanne na ako na wasichana watatu. Niko na mwanamke anaitwa Rose Hatenje Sukuma.
Yes.
Rose Hatenje Sukuma. Huyo ni msichana kutoka Isukha. Yeye ako na watoto 6.
Mhm.
Unanisikiza vizuri?
Pata vizuri.
Umenipata?
Yes.
Na mimi mwenyewe nilikwambia nilikuwa machachari.
Kabisa.
Niko na wale wa Zero Grazing.
Ehe, wale wa zero grazing. Yes.
Wao tena ni wawili.
Wawili. Mhm.
Ukiongezea wale wa bibi mkubwa, uongezee hawa wanga.
Pili, alafu weka hawa wa zero grazing.
Basi na wao ndio wako tayari, ninawaona, ninaona watoto wangu, ninaona wanawake wangu.
Yes.
Lakini sasa
Yes.
kuna kitu kimoja, au wanawake wawili hao watoto wangu waliokufa ni watoto 12.
Okay. Pole sana.
Watoto 12. Mtoto wa mwenye alikufa nyuma hii alikuwa ni kijana, alikuwa ako na miaka 17 na alikuwa ashapata kazi Eldoret.
Mwisho mwisho. Eldoret.
Sasa huyo ndio anamalizia kwa wale walikufa, watoto 12.
Pole sana. 12. So hawa 12 walikuwa hawa wamama mapato ni zero grazing.
Wa zero grazing ni wawili na wao wa zero grazing bado ni wako tu kawaida, si ati walikufa.
So sasa huyu mama mkubwa amebarikiwa na watoto wangapi? Wale ambao walio hai na wale ambao Mungu alichukua.
Si nilikuambia ako na vijana wanne na wasichana watatu.
Wanne, watatu, sasa hivi
Huyu mwingine ako na watoto sita na wawili wale wa zero grazing.
sita. Wa zero grazing.
Sasa ukicheki ni wangapi wale wako na ni wangapi wale walikufa.
Katika safari yako ya muziki, familia yako inakusupport katika muziki? Yes.
Familia yangu kunisapoti hapo nitakuwa nimekutanganya. Unajua mnaweza kuwa watoto wa mtu mmoja, wawili ama kadhaa. Unaona? Na kila kama ni msichana, kama ni kijana, akiamuka anatafuta riziki yake.
Yeah.
Lakini kama hakupata riziki, aone wewe umeingia na maziwa, unaingia na sukari, eh? Unajua, wacha nikuambie, niliimba wimbo fulani.
Yes. Tuimbie. Tuimbie hiyo wimbo.
Niliimba wimbo fulani.
Yes. Hiyo wimbo inaenda namna gani? Anza tuende. Hiyo wimbo yenye uliimba.
This world, this world, oh, oh, mundu mundake Mukenya nobula amapesa koko, oh, oh, wakhalangwa wina.
Oh, keke. Oh, na.
Kwa hivyo wacha nikuambie, mtu anatafutanga kujitetea, lakini mwenzio akipata, eh?
Yes.
Haya, sikuna wimbo fulani niliimba, ukinunua ng'ombe, eh?
Yes.
Chirani kuno ndao ni bwani bwana kuno kweyonea kusatsa kuno kundolakho nikungonera khubafumu khunyola ing'ombe kachira chirani kuno kweyonea kusatsa kuno niyenga nikungonera khubafumu.
Ewe.
Wewe nikwambie nini?
Sasa kuna muziki fulani uliimba, Oluchendo lwe Mwalo.
Luchendo lwe mwalo.
Ni nini ilifanya kwanza ukaimba hiyo muziki?
Sasa kilichofanyika nikaimba huo wimbo,
Ehe.
Onyango mwenye tuliwacha, sasa ndio ninakukujia.
Huyo Nyanga alikuwa anatoka wapi kwanza? Yes.
Onyango ni familia ya kina nani? Ni familia, wacha nikwambie, si unajua Mimo? Eh? Unajua Mimo?
Yes.
Wacha nikwambie Luchendo lwe mwalo. Umeniuliza Luchendo lwe mwalo?
Yes, Oluchendo lwe Mwalo.
Luchendo lwe mwalo ilikuwa hivi. Niliitwa na chifu mwenye alikuwa Kubutere, anajulikana kama chifu, anafanya kazi ya serikali.
Yes.
Huyo chifu alipokuwa anasikia nyimbo zangu zilikuwa zinampendeza.
Yes.
Sasa baba mwenye mke wake mwenye ameoa, baba wa huyo mke wake alikufa.
Okay.
Alipokufa na akaona ya kwamba hataenda pale mikono tupu, ataenda pale na bendi.
Ehe.
Na bendi yenyewe atakuwa ni Sukuma Bin Ongaro.
Ongaro. Yes.
Sasa huyo chief akanitafuta nimpeleke hiyo matanga. Kijana wao mwenye anafata huyo mwenye alikuwa amenichukua huyo kumpeleka tena, na yeye akachukua gramophone. Si unajua zile kinanda za zamani za kitambo, akachukua.
Yeah, zile za yeah, yes, yes.
Sasa Onyango yeye anajitokezea mahali panaitwa Emaongoyo. Sasa Emaongoyo yeye nilikuwa nimemchukua kuwa rhythmist wangu. Yeye ndiye alikuwanga rhythmist wangu.
Rhythmist wako anacheza rhythm, yes.
Sasa si mimi niko huku Mluanda, Kambuli Mluanda huku, na wao sasa wako Marama.
Yes.
Sasa ikawa itanibidi niende nichukue Onyango kama rhythmist wangu.
Yes.
niende na yeye hiyo safari.
Yes.
Kweli nikaambia vijana wenye niko karibu na wao, tukachukuana, tukaenda through kwa Onyango, tukapata Onyango ako yenyewe, na kulikuwa wakati wa nini?
Mhm. Yes. Uh-huh.
Wakati wa jua sana, January.
Yes.
So unajua January kuna kuanga sa kinakauka.
Yes. Yeah. Najua kali sana. Mm.
Sasa kuenda kwa kina Onyango tukampata.
Onyango. Uh-huh.
Tulipompata, kumbe Onyango ametoka kunywa tumbako kubwa hii njaka hii.
Mhm. Yes, amevuta kidogo.
Amefuta na hachakula kitu, hachalamba kitu.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Sasa tukamwambia sasa tumekuja, tumefika, tuende.
Uh-huh. Muende mcheze
Ye akafaa haraka hiyo kweli, tukaondoka.
Uh-huh. Yes.
Tulipoondoka tukaenda tukafika kwenye hayo matanga, na Wajaluo na kimila yao.
Uh-huh. Yes.
Kimila ya Wajaluo, sababu niseme hivyo, tulipokuwa sasa ndio tunaingia kwa nyumba kubwa, tulipata mama mmoja na pinika ya maji na kilasi.
Mhm. Mhm. Yes.
Tukapata mama mwingine pia naye ako na pinika ya pusa.
Mhm.
Si ni pombe pusa.
Yes. Yeah.
Tukapata mama mwingine ako kwa nyumba na yeye ako na chang'aa tena na kilasi.
Mhm. Yes.
Chupa kubwa yenye tulikuwa tunaita msinga hii.
Mhm.
Ulikuanga unasikia msinga, chupa kubwa.
Yes. Yeah, hiyo kubwa.
Basi tulipoingia sasa hapa mlangoni mpaka upatiwe kama ni maji unataka,
Mhm. Mhm. Busa unataka ama hii ingine.
kama ni pusa. Ukishaingia ndani kuna chang'aa tena una kilasi.
Yes. Mhm. Yes.
Basi kumbe ndio Onyango alikuwa amelewa.
Okay.
Alipotoka kwake hakukuwa amekusa kitu, amekula kitu.
Yes. Yes.
Sasa hiyo pombe ndio iliweza kufanya Onyango alewe.
Kabisa.
Sasa tukaingia kwa nyumba kidogo, Onyango akatoka ni kama anaenda for a short call, for a short call.
Short call. Yes.
Kumbe Onyango anaenda kulala kando huko nje.
Mhm. Upepo itandike yeye kidogo.
Kalala, Basi tukaendelea hivyo kidogo, baada hatujaanza kuimba, tukamta katoka nje wa hapo.
Eh. Mhm. Mm.
Akatuambia mgeni wenu amelala lakini si ati ako vizuri.
Mm.
Kuna vitu vinamuingia kwa mapua na amelala hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa tukaenda tukapata kweli na Onyango amelala, lakini meno imeumana, huwezi kupanua mdomo wake.
Onyango. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wale wa huko wakatuambia wacheni tuwaletee njuku ili mumweke kwa mdomo, alafu akitafuna yeye ataamka tu saa, maana ni ulevi.
Mhm. Mm. Yes.
Wakalete njuku, hakuna mahali pa kuingizia, meno imeumana na huwezi kupanua.
Nikuingizia njugu. Mhm. Mhm.
Sasa aliyekuwa amenichukua hiyo safari, huyu chifu, ikaonekana sasa ni wakati wa kuimba.
Yes. Mhm.
Wacha sasa nikwambie, Onyango hakuamuka hapo mpaka asubuhi ikafika.
Mhm. Yes.
Wakati wa saa 3 mwenye safari akatuambia si tuende, na akaambia hao watu hapo, huyu kijana akiamuka mpatie chakula alafu mmuonyeshe njia.
Mm. Mm. Njia.
Na vijana wa kule walikuwa wamekasirika na yeye, maana hawakuona akicheza rhythm guitar.
Yes.
Ndio walitandika Onyango vilivyo.
So Onyango alikula kichapo.
Onyango alikula, alichapwa kichapo kweli kweli.
Mhm. Alright, Sukuma Bin Ongaro.
Yeah.
Sasa hiyo ndo mambo Onyango alikutana nayo huko.
Yeah.
Hebu tuimbie hiyo wimbo ya Oluchendo Lwe Mwalo.
Oluchendo lwe mwalo emwande bunyolo khwalola yera yakhushiri khulola khwalekhayo Onyango amalwa kawulile yatukha khapara sukuma khutsi tulin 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 tulin.
Mhm. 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 Sukuma khutire. Eh?
Unaona bwana.
Sukuma Bin Ongaro. Sasa ningependa utuambie ulifikia hatua gani ndio ukaamua kubadilisha muziki ukatoka kwa muziki wa dunia ukaanza kuimba Injili?
Basi jambo hilo hata mimi siwezi nikakufafanulia vizuri, maana nilipoangalia vile kuokoka kwangu kulikuwa na ikawa ni kama nimeokoka na ama si kuokoka, kwa sababu mimi mwenyewe sikukuanga nimejua ninaweza okoka, kwa sababu nilikuwa nimeandamana na hali ya raha ya nyimbo za kidunia.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Yes. Mhm.
Lakini ilipofika wakati Kuna mchomba wangu ako Nairobi.
Mhm. Yes.
Mchomba alinipigia simu akaniambia, Sukuma, fanya hivi, ninatuma wageni kwa boma na wewe ninataka ukuje wakaribishe, na wataingia hapo kwa boma langu saa 9, na ni mchomba, yani ndugu ya mama yangu.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Sasa nikaamua si nitakataa kuenda, maana sijui ni wageni aina gani. Kilichofanyika, nililala kama moyo umenipika tu, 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 yani kesho itafika lini niweze kuenda.
Yes.
Kumbe ndio kuna jambo fulani, kumbe ndio ninaenda kuokoka na sijui.
Mhm.
Sasa nilipo sasa kuamua sasa kumekucha, sasa mimi ndio hiyo ninafaa ninaenda. Nilichukua patipati moja ya bluu, nikachukua patipati moja ya redi, nikafalia redi na nikafalia bluu.
Mhm. Yes. Ya blue. Uh-huh.
Unaona vile mambo ilikuwa imenigeukia hapo.
Yes.
Na mimi sikujua ya kwamba ninafaa hivyo, na niko na viatu, lakini sikuchukua viatu. Haya, mimi ndio huyo nikaanza safari, naenda kwa mchomba kukaribisha wageni.
Yes.
Nilipoenda kufika nikapata kumbe nilichelewa kidogo, wageni tayari wameingia, wamepatiwa viti na watu wengine wa hapo. Sasa kufika kwangu hapo, walisimama vijana watatu.
Yes.
Wakaniambia karibu karibu mzee, karibu karibu mzee. Sasa nikakalia kiti kimoja kwa sababu walikuwa wameniachia kiti watu watatu. Kakalia kwa kiti kimoja. Sasa nilipokaa, mmoja akaniuliza, mzee, do you know me? Nikamwambia no, sikujui. Akaniambia wakati ulikuwa Nairobi, ulikuwa rhythmist wako alikuwa mgonjwa na ulikuja River Road kutafuta mtu wa kuchezea rhythmist. Sasa mimi ndio nilikusaidia.
Mhm.
Haya, mwingine akaniuliza, na mimi umenijua? Nikamwambia hapana, sikujui. Wewe tena ulikuwa River Road, ulikuwa mtu wa bass list, hakuna, mimi nikakuchezea.
Yes. Yes.
Sasa mwenye ananiuliza huyo ni nani?
Mhm.
Ni Samu Pingo, Mlembe Libukani.
Mhm. Yes, yes.
Mwingine huyu mwenye ananiuliza huyu ni huyu mwenye wanaita nani huyu? Mundu Mlosi Shisia.
Yes.
Kumbe in short, mchomba alikuwa anachukua watu wenye wameokoka na amewatengenezea ukeni wa wale watu wameokoka kwake, na mimi sijui.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
Sasa mmoja akaniambia, mzee, kulingana na miaka yako nimeona ni fadhali upatilike, kwa sababu hata nilipokuchezea besi tulipowachana niliokoka tu haraka hiyo. Mwingine huyo tena akaniambia hivyo, na nikaona ni heri niokoke. Jambo likawa okoka tu leo.
Mhm.
Na hapo ndio niliokokea, hapo kwa mchomba. Kumbe kina Natanzia Mkabwa walikuwa wako, kina Nicholas Lumasai Siaku huku Kakamega ndio walikuwa.
Mhm. Yes.
Sasa niliokokea hapo hapo.
Mhm.
Na kweli kitambo niokoke, mimi kwangu nilikuwa nimejiuliza ilikuwaje ndio nikaokoka kweli.
Yes.
Maana si jambo lenye lilikuwa niani mwangu ya kwamba ninaweza okoka. Kwa hivyo nimemaliza miaka 17 kitambo niokoke.
Uokoke. Aha, sasa tangu uokoke mpaka saa hii ni uzuri gani unaweza ambia watu, ule uzuri ambao uko kwa Yesu, ule uzuri ambao unapata kwa wokovu?
Uzuri wenye nilikuwa nimepata kwa upande wa nyimbo za kidunia ni tofauti na uzuri wa nyimbo za gospel.
Ehe. Ehe.
Yaani kitambo niokoke, si nimekuambia sasa ni miaka 17, kuna tofauti kuu.
Yes. Mm. Mhm.
Mimi si kuenda kwa shule, si kusoma. Papa alikufa kama ningali kifaranga, mimi si kusoma. Lakini mtu yule hakusoma anaweza kujikuta kwamba ameingia ndege, ameenda Nairobi na ndege. Iko kweli? Mimi si, wewe si haukusoma. Lakini sasa inaonekana unatakana uende Nairobi. Na si utangoja gari,
Yeah, lazima nitaenda kwa gari
Sasa mimi huyu nishatolewa huku kwetu Mlwanda mpaka kwa Wamasai kule Lodwar na ndege.
na ndege. Mhm.
Mimi huyu nilikuanga kwa nyumba hizi za semi permanent.
Mhm.
Sasa niko kwa nyumba permanent house.
Yes.
Unaona, sikuna mabadiliko, si ni makubwa.
Mhm. Yes, mabadiliko iko. Mhm.
Sasa nimeona kwa Mungu kuna mipango, na hata wewe ninapoongea na wewe hivyo, kama hujaokoka, okoka.
Yes. Niokoke. Amen.
Hata wewe uokoke, wewe uokoke, mtaona maisha vile itapatikana.
Amen. Yes.
Nikishatoka kwa Masai huko, nilikatiwa ndege ya kwenda na kurudi Nairobi tena.
Na kurudi.
Machache wakaniita kutoka Busia, wako Nairobi, wanakuanga na pati yao tena. Nikawaambia pana, mimi huku ni mgonjwa. Wakaniambia hata kama wewe mgonjwa, gari ndio inaweza fanya pengine usikie mbaya, tunakutumia ndege Kisumu, tunakutumia Mjaluo kuja akuchukue kwako na gari akulete Kisumu, upatiwe ukatiwe nauli ya ndege. Tena imefanyika hivyo, nishapanda ndege mara pili huko Lodwar na wapi.
Yes.
Nikurapie kidogo.
Hebu rap sasa tukimaliza.
Mungu amekutafuta upate kuokoka, atakupa uzima, uzima wa milele. Mungu amekutafuta upate kuokoka, hatatembea na wewe popote uendapo. Wase lazima tuokoke.
Mhm.
Wamama lazima tuokoke, wase tuokoke, kina mama tuokoke, wavulana tuokoke, wasichana tuokoke.
Yes.
Litakuwa jambo kuu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikuita itikia mara moja, tena wacha kujifanya eti Mungu ndio nani. Mpikie makoti chini, inamisha kichwa, mpepee mikono juu, uanze kuabudu. Ongaro totiko, ongaro digital, ongaro totiko, mpini Yesu ti. Juzi juzi pini Yesu nilisafiri na ndege nikaenda Lodwar kuhubiri Injili mchini Turkana. Tulikuwa watatu, majina nitasema. Kilichonishutua ni kuingia kwa ndege, kuangalia chini, nikaona ni mbali, nikashutuka roho, nikafunga macho, nikaanza kuomba, Mungu wangu Papa, nisamehe kama nimekukosea, kwa sababu kila kitu lazima uwe ni wewe. Lisilowezekana kwako linawezekana. Shusha malaika wako kutoka mbinguni, wateremke chini, wafanye kazi sawa. Nahitaji maombi, niko kwenye ndege na niko wasiwasi kama kuku mgeni.
Ehe.
Ongaro totiko, ongaro digital, Bini Yesu digitali.
Ongaro Digital. Asante. Sasa nimeona. Sasa mzee, mtu akikutafuta wewe kwa mitandao, anakupata namna gani?
Ya
Uko na YouTube?
kama anijui mimi sija YouTube ndio, hata nikitaka wimbo ya kuweka hapa wananihusia.
Mhm. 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 Wimbo yako wanakuuzia.
Sasa ndio niko na mpango, nataka ni rekodi alafu ndio nipeleke kwa YouTube.
Mhm. Mhm. Sisi tumeshukuru sana kukuwa na wewe mzee, tumeshukuru sana. Mungu azidi kukubariki, azidi kukupea miaka, uzidi kutupea injili.
Also yourself.
Asante. Asante sana mtazamaji wetu. Haya yalikuwa mahojiano na one of the legend, super legend anaitwa Mzee Sukuma Bin Ongaro. Huyu ni mwanamuziki ambaye amekuwa akitutumbuiza tangia zile enzi. Amesema alianza kuimba early 60s mpaka saa hii. Nakwambia kwamba usisahau kulike kwa hii page yangu, enda like, utakuwa followers wangu, na kama uko na mtu yote ambaye unatamani tuweze kumfanyia mahojiano ya moja kwa moja, enda kwa comment section, comment pale, ama angalia kwa bio yangu pale juu kuna namba yangu ya simu, unaweza nipigia uniambie kwamba tafuta mtu fulani akuje mpige na story. Pia tunatamani kujua moja mbili tatu kumuhusu, na sisi tutakuwa tunashukuru. Na wale ambao wanatufuatilia katika YouTube, hapa YouTube, tafadhali subscribe kwa channel yetu inaitwa The Great TV 254 ili kila wakati tunapeka kitu kipya unapata ujumbe mara hiyo hiyo. Tunakushukuru sana kuwa followers wetu. Follow our Facebook page, follow our YouTube by subscribing, na tutashukuru sana. Nimekuwa host wako wa siku ya leo, mkali wao, one of the best in Western and Central part of Africa, one super host, super MC Olungo the Great. Thank you for today. Tupatane katika makala yajayo.